Nzuri kwa maana kwamba tuliconcede goli mbili katika hali ya haraka, lakini tuliweza kuwa contain na kupata goli. Lakini hata hivyo tumeweza kucheza nao hapa, tumewadhibiti, tumedominate mpira, nafasi nyingi zimepotea, na kupotea kwa nafasi nyingi ni relevant kwamba pia tumetengeneza nafasi nyingi.
Okay, mnakwenda katika hatua ya robo finali sasa. Wana Simba watarajie nini na matarajio yenu nyinyi pia kama viongozi?
Matarajio yetu sisi ni kufika hatua za mbele zaidi, kwa maana kwamba sasa hivi tutakachofanya tusubiri opponents wetu ambaye ikishatoka hiyo draft kwamba nani tunacheza naye, then tujipange kwa ajili ya kukutana naye, lakini sisi hatuhofii kucheza na timu yote.
Okay, kwa fomu hii sasa mnarejea kwenye ligi kuu lakini pia kwenye mashindano ya FA. Way forward ni nini baada ya hapa, lakini pia matarajio yenu kwenye ligi pamoja na ligi ya kombe la shirikisho?
Yaani sipati mantiki ya swali ulilouliza, lakini kitu kikubwa tu ni kwamba muktadha tulionao sasa kwamba timu yetu imequalify na imeongoza kundi, tunarudi kwenye mashindano ya ndani kwa maana ya FA na ligi. Tutacheza mechi tarehe 26 na tutacheza mechi tarehe 2 au 3, itategemea na shirikisho tutakalopanga. Tumejiandaa kwa ajili ya msimu mzima, kwa hiyo siwezi kuzungumzia mechi moja moja, lakini kimsingi kwamba ratiba ambayo ilikuwepo mwanzo tungesimamisha timu kwa muda wa wiki moja, alafu ilikuwa isafiri kwenda nje kwa ajili ya kupata muda wa kufanya mazoezi zaidi, lakini baada ya kuahirishwa utaratibu wa mashindano ya CHAN, kwa hiyo tunarudi tena katika mashindano yetu hapa ndani. Kwa hiyo benchi la ufundi itafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea na programu zetu za hapa. Asanteni sana.
Mwenyekiti, mmetajwa kwa miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri na timu kubwa hasa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Hii inawapa pressure kwenye kutimiza malengo yenu ambayo mlikuwa mmejiwekea msimu huu?
Kwa kweli lazima pressure iwepo, kwa maana kwamba ukiwa unategemea upate mafanikio huwezi kurelax. Lazima ufanye jitihada na pressure itazunguka tu. By all means lazima kutakuwa na pressure. Kwa hiyo pressure ilikuwepo, hasa ukizingatia kwamba mechi yetu ya mwanzo tulicheza lakini hatukucheza vizuri, timu ilipata ushindi mwembamba, tukaenda kwenye mechi iliyofuata tukapoteza. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli ilikuwa ni gumu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji na benchi la ufundi wamejituma, wote tumeshirikiana, wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba wameweza.